اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Wa ashhadu anna Muhammadan nabiyyal Islam wa sayyidal anam, alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalus salati wassalam. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzilishi wa siku, Allah ambaye anaondoa miezi na karne iwe ni ibra kwa walimwengu. Na msifu na mtukuza na tubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Nashahidia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Nikishahidia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimimilikie Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala. Waja wa Allah, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mliomuamini Allah, mcheni Allah ukweli wa kumcha, na msiondoki dunia isipokuwa mmeondoka mko Waislamu. Waislamu watukufu, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kimeteremshwa kabla ya karne 16, walam yadhhab shay'un min raunaqi, ladha yake haijaondoka. Muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, katiba ya umma, desturi ya Waislamu. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiteremsha Qur'ani ili tuifanyie kazi, tuiweke katika maisha yetu, tuishi maisha mema mazuri yenye furaha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anatusimulia tokeo lililotokea duniani, na anaposimulia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba tokeo halikuwa tokeo fahlawa la kawaida, ina maana alitutaka tujifunze kupitia hilo tokeo. Mwenyezi Mungu anasimulia visa, tujifunze katika hivyo visa, na akasema katika mafunzo mtakayoyapata ni moja katika vitu ambavyo vitawasaidia kukaa ndani ya desturi na pia kiimani kujijenga. Ibadallah, Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu anasema kuna ukuta ambao ulikuwa ni ukuta wa mayatima wawili. Huyo ukuta chini yake kulikuwa pesa, fungo limewekwa, lakini hizo pesa zilikuwa za mayatima wawili. Baba yao aliweka, kisha akaondoka dunia. Alivyoondoka dunia, Mungu akaweka sentence nzuri sana, akakwambia Muislamu, wakana abuhuma swaliha, baba yao alikuwa mcha Mungu. Wajibu wangu nikalinda zile mali, siwezi nikawapoteza wacha Mungu, siwezi nikawapoteza walonipenda, siwezi nikawaacha wale ambao walonitokesha. Mwenyezi Mungu akasema nilizilinda hizo mali. Akafahamu vyema ya kuwa mtamuuliza kwa nini alilinda. Akasema Mwenyezi Mungu, wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa mcha Mungu. Hilo tu ndo lilonifanya mie nilinde hizo pesa, hilo ndo lilonifanya mimi nimuamrishe Khidri na Musa, rejesheni ukuta nafasi yake, maana ukuta ungeanguka pesa zingeonekana, wangezichukua walimwengu, hawana huruma. Waislamu watukufu, hapa wakaja wanachuoni wakubwa wakachunguza hii aya, wakapata unwani nzuri ambayo ndiyo mazungumzo yetu ya leo. Wakasema innal arda, hakika ardhi, la tatfanu tarikha rijal, huwaga haiziki historia ya wanamume. Waislamu watukufu, ardhi haina tabia hiyo. Unaondoka duniani, historia yako haingii kaburini, inagoma kuingia. Kwa nini Mwenyezi Mungu? Kwa sababu Historia haina tabia ya huruma wala kupinda, ina tabia ya kuweka mambo sawa. Hivyo Mwenyezi Mungu akataka historia iendelee kwa kila mtu. Unaondoka unamwacha mtoto, huyo mtoto anaitwa mtoto wa fulani. Akikusalia siku ambayo anamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwambia malaika, amemsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fulani, mtoto wa fulani. Babako kishaondoka, lakini bado jina lake linarudi kupitia kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au waladun salihun yad'u la, au mtoto mwema akuombee. Usitoki duniani hujaiandika historia, iandike historia. Lakini hata kama utaiandika, Abdallah, jitahidi iandike vyema, isiwe historia yako hamukal aklu, ilikuwa tu ni kula, au historia yako ni maneno matatu: alizaliwa, akaishi, akawa, kisha akafa, basi historia yako imeondoka. Hapana, historia nzuri ni historia ulitenda nini katika dini, ulifanya nini katika dini, uliitumikia Uislamu kipi? Hiyo ndiyo historia. Kuna watu wanaondoka, waliongoza, kisha wanaondoka wako madhmumu sira, wanaondoka wanalaniwa na ulimwengu. Ondokeni, tumechoka kwa kweli, mmetuchosha. Wa hiya ayamuna, ndio siku zetu hizi mnaziona. Unaondoka duniani, ulisimamia msikiti, watu wakakuondoa kwa vita na matusi mengi mengi, kwa sababu labda lam takun laiqan bihim, haukuwa unastahiki kwao. Wakikutusi na ilhali ulikuwa unastahiki, basi umeiandika historia nzuri kwako. Lakini wakikutusi na ulikuwa haustahiki wewe kuwa msikitini, basi umeiandika historia mbaya. Waislamu watukufu, tunaishi duniani kuijenga tu historia yetu. Tulikuwa Waislamu madinuka, tulikuwa chini ya mafunzo ya Mtume manabiyuka, tulikuwa chini ya tauhidi man rabbuka. Hiyo ni historia nzuri inakuja makaburini. Innal arda la tadfanu tarikh ar-rijal, ardhi haina tabia ya kuzika historia ya binadamu. Utakufa, utaiacha historia yako. Lakini alhasifa alaqil, mwenye akili ni yule ambaye anaiacha historia yake ipo nzuri na bado wana kiu cha kuisoma historia. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu walitoka duniani wakaiacha historia nzuri, dunia nzima inakiri kweli Muhammad aliiacha historia, akawa ndiyo mtume wa kwanza, akawa mwalimu wa kwanza, baba bora, akawa kiongozi bora, akaiacha historia. Hata kwa wasiokuwa Waislamu wanakiri kweli huyu jamaa alikuwa si wa kawaida, aliacha historia nzuri. Kwetu sisi tunakiri ya kuwa hakuna kiumbe chochote kinaweza kufanana naye historia. Aliwaambia walimwengu, ana awwalu ana sayyidu waladi Adam wala faqr, mimi ni mtoto ni bora katika wana wa Adam, na si kwamba najifakharisha. Akasema wa inna awwala man tashaqqu anhu al-ardi, na mimi man tashaqqu anhu al-ardu, na mimi ndio wa kwanza kabisa ardhi itapasuka, niondoke nisimame kutoka katika kaburi. Historia yake ilikuwa ni nzuri, usizungumzi ni kwa nini alijenga historia nzuri, akawa mtume bora kwa sababu aliitengeneza historia nzuri, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, na kuna watu walijenga historia mbaya, na kuna wengine walijenga historia nzuri, na kuna wengine walijenga historia mbaya na nzuri. Hivyo ndivyo dunia ilivyo. Mitume wote walijenga historia nzuri, mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alithibitisha hayo katika kitabu chake. Na wakaja walimwengu wakajenga historia nzuri, sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, wakauacha ulimwengu una itikadi nzuri na una mafunzo bora. Hivyo Waislamu wakaja wengine wakajenga historia mbaya na wanatoka duniani wana historia nyeusi, haina maana, wako duniani sawa katika Waislamu au kwa wale ambao sio Waislamu. Waislamu, leo siku hii ni leo ya historia ya Al-Kaaba, Al-Kaabatul Musharrafa, Qiblatul Islami, ramzal khuludi wa Kaabatil Islami, kam min wara'i jalali asami. Ni alama ya Uislamu ambayo itabaki milele. Waislamu watukufu, ndo mwezi huyo Al-Kaabatul Musharrafa ilichomwa moto na mmoja katika Waislamu, na hili ni kawaida. Ma hiya Al-Kaaba? Al-Kaaba ni kitu gani? Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaleta malaika wajenge Al-Kaaba, Ikawa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amethibitisha hayo, akamwambia banatul malaika, hii nyumba ameijenga, wameijenga malaika ndio walioijenga. Kisha walijenga Baitul Maqdis ambaye ni nyumba ya Palestina, Masjidul Aqsa. Mtume akamwambia msishangae, wa bainahuma arbauna aman, kuna miaka 40 baina ya hii nyumba na ile nyumba ya Palestina. Hii Al-Kaaba ambayo mnaiona, malaika waliijenga, ndio walianza kuweka tafari la kwanza. Hao ni malaika kutoka mbinguni, delegasio kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kunawaelimisha walimwengu ya kuwa hichi ambacho kinapatikana hapa kinajengwa si cha kawaida, si cha kawaida. Wa hiya aqidatul muslim, ni itikadi ya Muislamu, yuko hai au amekufa. Qiblatukum ahyaan wa amwata, kibla chenu mmekufa au mko hai. Waislamu, malaika walivyomaliza kuijenga, wakaja mitume tofauti, wakaja wakafanya hija, kwa sababu ni nguzo katika nguzo za dini. Lazima uende hija ukiwa na uwezo, hakuna ujanja. Umegoma kwenda hija, una uwezo, lazima ukifa tutatoa katika mali zako. Hakuna ujanja, kwa sababu ni nguzo katika nguzo za dini. Malaika wakaiacha Al-Kaaba, mitume wakaanza kwenda, wakaanza kufanya hija. Alikwenda Adamu, mtume anasema utafikiri niko namuona wa mahu qazuh, niko namuona katika Wadi Musaijid, hili ni bonde liko Madina, namuona utadhani niko namuona Adamu. Anasibiwa, anapatwa na kwiki kwa sababu ya kusema, kwa sababu ya kutoa talbia, labbaik Allahumma labbaika. Hivyo mitume wote walikwenda hija, wakaja mpaka kwa Mtume Ibrahim, akaikuta Al-Kaaba imechafuka, maji yameiharibu Al-Kaaba. Maji ya Mtume Nuhu alayhi salam ambayo yalijaa ulimwengu mzima yameiharibu Al-Kaaba. Ikawa ni misiona pewa na Mwenyezi Mungu, nenda ukarejeshe nyumba yangu. Akenda mpaka Maka akairejesha katika usawa. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail, kumbukeni wakati aliinua kuta za Al-Kaaba, kuta za nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim na mwanae Ismail. Hakusema alijenga, alisema aliinua. Ibrahimu hakuianzisha Al-Kaaba, Ibrahimu hakuanzisha Baitullahi al-Atiq, Ibrahimu hakuanzisha Masjidul Haram. Alikuja kuweka kuta baada ya kuwa maji yameharibu, maji yalikuwa mengi ulimwenguni. Waislamu, Ibrahimu akairejesha nafasi yake. Al-Kaaba ilikwenda hivyo. Mtume Muhammadu baada ya alafu wa miat, baada ya alafu wa miat, watu maelfu na maelfu na karne zimepita, akaja Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini, akazaliwa pale pale katika majumba ya karibu ambayo yalikuwa karibu na Al-Kaaba. Akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba yake akampeleka ndani ya Al-Kaaba, babu yake ambaye ndiyo baba katika sheria, babu akamnyangua akampeleka jaufi Al-Kaaba. Alivyomuingiza katika Al-Kaaba akamwambia, anta Muhammadu, wewe unakuwa unaitwa Muhammadu. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadruj, anapita pita haula Al-Kaaba. Alikuwa akienda kwenye Al-Kaaba anapita, wanatazama, hapakuwa cement kama leo, hapakuwa carpet kama leo, hapakuwa makaro kama leo. Alikuwa akipita pita pale mchangani pale. Mwarabu anaingia anatazama, mbona huyu mguu huyu mtoto ndo kama huyu mguu huyu, hadha huyu mguu huyu, hadha alqadam, hii miguu ambayo imekanyaga hapa ndio kama miguu hii, hata kama hii ni mikubwa, miguu ya baba yake Ibrahim. Wa kam abin ala bibni lahu dhura rutabin kama alat bi rasulillahi adnanu. Kila mtoto anajifakharisha kwa baba yake, isipokuwa baba walijifakharisha kwa mtoto. Familia ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Tayari mtume anapata utume, yuko pale pale Al-Kaaba ndo nyumbani pale, anapita pita. Waislamu watukufu, alipopata utume Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alifanya tahkimu ula. Hiyo hukumu ya kwanza kabisa ni wao Makuraishi walikaa wanaitazama Al-Kaaba inatikitia, kanuni ya umri, kanuni ya miaka, kanuni ya historia, nyumba zinakwenda zinafupika au zinabadilika au utaratibu unakwenda kubadilika. Waislamu watukufu, ikabidi Makuraishi ionekane ya kuwa wanataka kuijenga Al-Kaaba, Wanataka kuirejesha Alkaaba, lakini nani ambaye atasahimu fiha? Nani ambaye atachangia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lazima mali yake isiwi katika haramu, lazima awe amekusanya mali ya halali. Leta mali. Huyu amekunywa pombe, alizitoa kwenye pombe. Huyu aliuza masanamu, huyu alipora, huyu aliiba, huyu alikaba, huyu alitapeli. Hivyo ndivyo ilikuwa, mali zikawa ndogo, kipato kikawa hakitoshi. Alkaaba Mtume Ibrahimu aliiacha na milango miwili, utaingia na utatoka. Alkaaba Mtume Ibrahimu hakuiacha na pembe nne, aliiacha na pembe mbili, kisha pembe nyingine zikawa kama hii mimbari ambayo mnaiona. Hivyo ndivyo aliiacha Alkaaba Ibrahimu alayhi salam. Tufanyeje sie kama sie? Hatuna haki ya kuingiza mali za haramu, tunajenga kwa uwezo, tutajitahidi kufanya jinsi ilivyo. Wakajenga Alkaaba, mali zikawa zimekwisha, Baitullahi Latiq haijamalizika. Wakasema sasa Mwenyezi Mungu atatuhukumu kulingana na uwezo wetu, tunajenga Alkaaba na pembe nne. Wakaijenga na pembe nne, wakaweka hii nafasi ambapo kuko kama mimbari, huku kunaachwa nje, watakujaga wengine kufanya hivyo. Wakafanya hivyo, ndivyo hivyo Alkaaba ilivyokuwa. Waislamu watukufu, mtume anapata utume, anapata dola, sheria yote iko chini ya mkono wake, Baitul Mali kama benki kuu anaiongoza Rasulullah. Vipi utarejesha Alkaaba kama jinsi ilivyokuwa? Akamwambia la wallah, naokopa Alkaaba antujala lubatul muluk. Wanaweza wakaifanya mchezo wa wafalme, akija mfalme anaifanya ya rangi ya njano, akija mwingine anaifanya ya rangi ya bluu, akija mwingine atatamani. Itakuja Alkaaba tofauti, fayadhhabu au fatadhhabu haibatu, kile cheo na ile haiba, heshima, uoga utaondoka, kila mtu atakuwa anadumisha. Wafalme wamepita wengi. Utawala wa Saudia ni katika utawala ambao una utajiri, utawala wa kiitikadi na mengi ambayo wanayo katika makosa, lakini itikadi bado ipo pale pale. Mwenyezi Mungu aidumishe Daulatul Haramaini. Waislamu watukufu, wamekuja wengi. Mfalme Abdulaziz alikuja, walikuja wanaye, kila mtoto akitaka akija anaitizama Alkaaba. Jamani, hakuna ruhusa, hakuna ruhusa, wanagusi tu msikiti wanaupanua. Jamani, na mimi sasa, kila mmoja anakuja. Na leo ambaye ni mfalme mpya kabisa atakapoingia na yeye ataingiza. Walillahi alhamdu wal minna. La aqulu fi dhalika ba'san talama fil halal, sitosema ni makosa, lakini Alkaaba hawana uwezo wa kuongeza, hawana uwezo wa kufanya kitu chochote. Mtume amesema naokopa kuiacha Alkaaba au kuiongeza au kuirejesha jinsi ilivyokuwa. Wanaweza wakafanya ni lubatul muluki, mchezo wa kifalme. Kila akija mfalme anajenga Alkaaba yake. Ibadallah, ndugu zangu waumini, mwaka wa 71 alikuja jambazi mwanamume anatoka kule Iraki, ndiyo mshia huyu. Alivyokuja kwenye Alkaaba hakutosheka na yale, alitoa hutuba yake ambayo imeandikwa katika historia. Ana billahi wa billahi ana yakhluqul khalqa wa ufnihim ana, mimi niko kwa sababu ya Mungu na Mungu yuko kwa sababu yangu. Anaua, anaumba na mimi naua. Watu wanamwambia itaqillah, akawaua wote mahujaji waliokuwa haula Alkaaba. Thumma radamahum bi'ra Zamzam, akawatupa katika kisima cha Zamzam. Hakutosheka na matokeo, akalichukua jiwe leusi akalipeleka Iraki, lilikaa miaka 20 na likarudi limevunjwa, amelivunja yakawa mawe 20 madogo madogo. Hiyo ni historia ya Alkaaba. Ni mshia huyo ambaye mnazungumza kila siku, anatetea anatetea, ndio, lakini aliwahi kuvunja Kaabatul Musharrafa Abu Tahir al-Qurmuti. Sio hivyo tu, akaja mwanamume mwingine Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, alichoma moto Alkaaba, anampiga Abdullah ibn Zubairi. Mungu kasema man dakhalahu kana amina, atakayeingia katika ile nyumba mpeni amani. Al-amru al-insha'i ay fa aminu, mpeni amani katika hii nyumba, hakuna kumtoa. Dayiqu alayhi, mnyimeni maji, mnyimeni chakula, akilazimika kutoka hapo ndipo mumchukue, lakini yuko nafasi ya amani, hamna haki. Alivugumiza Alkaaba manjaniq, iliwaka moto Alkaaba mpaka wakalazimika Kuitungia kitambaa kingine Kiswatul Kaaba. Huyo ni Hajjaju ibn Yusuf Thaqafi. Hao ni wanamume walioacha historia ngumu, nzito, nyeusi. Utaacha historia ipi Abdallah? Mwezi wa tatu, mwezi wa nne ambao ulikuja kuonesha matokeo kama haya. Tuache historia nzuri, sheria ituhukumu vizuri na ituzungumze vizuri. Wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa mcha Mungu, ndiyo maana nililinda mali. Mwenyezi Mungu anasema. Lakini ukiacha mbaya tutaizungumza katika mimbari. Kwa nini? Fa innal arda la tadfanu tarikh ar-rijal, kwa sababu ardhi haina tabia ya kuzika historia ya wanamume. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullah innahu kana lil-awwabin ghafura. Na kusifu na kutukuza Allah, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulul Umma wa Sayyidul Thaqalaini. Innal arda la tadfanu tarikha rijal, ardhi haina tabia ya kuzika historia ya wanamume. Historia zenu zitabaki duniani na nyie mtaondoka. Waislamu watukufu, Marwan ibn al-Hakam ambaye ni mfalme katika wafalme wa Kiislamu alionekana ya kuwa hana siasa au hakubaliwi na Zubairu ibn al-Awwam, mtoto Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam ambaye ndio alikuwa anaiongoza Makka kwa ule wakati, na Marwan ibn al-Hakam anaiongoza Shamu, Palestina na Syria na Lubnani na Ordon. Hii ni Shamu na Waislamu wengi wako chini yake. Waislamu watukufu, Marwan ibn al-Hakam anatazama, wakienda hija watamtukuza Hajjaj ibn Yusuf, watamtukuza Abdullah ibn Zubairi, ni asimu wangu, ni adui wangu. Na siasa haina urafiki, na siasa haina ndugu, siasa haina rafiki wa kudumu, siasa haina adui wa kudumu. Hivyo ndivyo ilivyo kidunia. Waislamu akaona hapana, lazima nitengeneze Al-Kaaba. Akatengeneza Al-Kaaba kule Shamu. Alivyoitengeneza Al-Kaaba akaivika kitambaa kile kile kinachovikwa Al-Kaaba kule Maka. Akamwambia Waislamu, na kuombeni mumtafute mtu ambaye ni afsahu wahidin, mtu mfasaha katika nyakati zetu. Wanaweza wakakutumia katika yao mabaya. Abdallah, usikubali kuwafikisha na ilhali wewe unadidimia. Usikubali kuwabeba kwa malengo yao. Inaniumiza kwelikweli. Kuna baadhi ya ndugu zetu wanapitiwa katika mgongo, katika shingo, ili kuwafikisha watu katika mabaya. Unadhani watabadilika? Historia ni ile ile tu. Akikuchagua wewe, fahamu ya kuwa malengo umfikishe. Akifika tu atauponda tena Uislamu. Hivyo ndivyo ilivyo. Waislamu wamechaguliwa, Muislamu fasih, mwenye ufasaha wa hali ya juu, njoo wahutubie watu basi waone, watakuwa na kumbukumbu ya kule. Akasema hapana, walastu biqatili rajulan yusalli ala sultani akhar min quraishi lahu sultanu akhar lahu sultanuhu alayya ithmi ma'adha Allahu min jahlin wa taishi. Mimi siwezi kumuua mtu kwa maneno. Maneno yanaua, maneno yanaweza yakambadili mtu, maneno yanaweza yakamuharibia mtu, yanaweza yakamuondoa duniani. Siwezi nikafanya hivyo. Kwa utawala wako wewe utanufaika. Utawala ni wako, kisha unanichukua mie kwa sababu labda ni shekhe, unataka unipitie katika mgongo. Sintofanya hivyo kwa sababu ya utawala wako. Lahu sultanuhu, ana utawala wake huyu mtawala. Wa alayya ithmi, nibaki na mazambi yangu. Utabeba mazambi. Waislamu ni 2,600,000. Ukikosea utaratibu ukikosewa, atakayekuja utavaa matatizo, yatakukumba matatizo, hautayabadili matatizo. Hata kama ulikuwa shekhe, hata kama ulisoma vitabu, hautobadili. Wasithubutu kukufikisha, wasithubutu kufika kwenye mgongo wako. Hivyo ndivyo alimwambia, innal arda la tadfanu tarikha rijal, ardhi haina tabia ya kuzika historia ya mtu, haina tabia. Kile ambacho tunachofanya tunaondoka, kisha historia inabaki. Historia ikibaki, watoto wataisoma. Wakiisoma, madhambi yanakumiminikia huko uliko. Abul Jahdi ni mmoja katika watu waliofanya jambo likubwa. Watu wa fil, watu wa tembo walikuwa wanakuja kuibomoa Al-Kaaba.
Walivyokuja kubomoa walikosa njia ya kuwapeleka Maka waivunje Alkaaba. Abul Jad, watu wote wanakaa kimya, wanatazama hii hali isiyo ya kawaida. Ndugu zangu, wanauliza ule Abul Jad anawaambia, mbona mnaokopa? Acha mimi niwaambie, kwani patakuwa nini? Akawaambia njia ya kwenda Maka ndiyo hiyo. Wakaondoka wanakwenda Maka. Walivyofika Maka, Mwenyezi Mungu alitumia makombora makali kutoka Jahannama. Mungu anasema fajalahum kaasfin maakul, niliwafanya kama mboga ziloliwaliwa zikatapikwa. Litalifa Quraishi, makureishi wawe na lao moja. Ndo jinsi nilifanya. Lakini kuna mtu alitoa fikra, kuna mtu alitoa, aliwaonesha njia. Anarudi, ndege zilimkuta kisha kufa. Mwenyezi Mungu alikadiria afe kabla ya matokeo, akafa. Lakini Mwenyezi Mungu alisukuma makombora kutoka katika Jahannama, yalisukumwa katika kaburi lake kule Taif, kwa sababu alichangia fikra, kwa sababu aliwafikisha watu nafasi ambapo wasingeweza kufika lau isingelikuwa yeye. Makadara aliyajua Allah, akawanyima njia, mtu akawaonesha njia, akapata ikabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fayarkumahu jamia, atawaweka wote katika moto wa Jahannama. Walikutania katika fikra moja, fikra mbaya ambayo labda ina malengo ya kuwapeleka watu pabaya. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmil jumati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhil anwar wal jamil al azhar ash-shafi al-mushaffa fi arasati yawmil mahshar. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم هذا جهدنا فارض عنا، اللهم هذا جهدنا فارض عنا، اللهم هذا جهدنا فارض عنا، اللهم هذا الدعاء وإليك الإجابة وهذا الجهد وعليك التكلان. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم إنا نسألك أن تنصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم إن اليهود قد طغوا وبغوا، أفسدوا البلاد، سفكوا دماء الأبرياء، قتلوا الأطفال الرضع، ذبحوا النساء الثكالى. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قواتنا وقلة حيلنا وهواننا على الناس، أنت رب المستضعفين. إلى من تكلنا؟ إلى بعيد يتجهمنا أو عدو ملكته أمرنا؟ إن لم يكن بك غضب علينا فلا نبالي، غير أن عافيتك هي أوسع لنا. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. آمين آمين آمين.